Basi mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhili. Ni siku tuliopewa bure bure bure, gratis, wanasema Walatini, ni bure kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kwa neema yale yote yaliyofanyika hapa kanisani. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini tunamshukuru baba yetu mchungaji mkuu wa jimbo letu kuu Katoliki la Dodoma. Asante sana Baba Askofu Mkuu kwa kututembelea. Imekuwa siku ya furaha, tulikusubiri sana kwa hamu. Tukawa tunajiandaa, tunakimbizana nyumba ya masista na mambo mbalimbali, mafundisho. Lakini leo umetufikia. Tunasema haleluya. Asante Mwenyezi Mungu. Asante sana. Tunakushukuru baba yetu kwa kutupenda, kuja kutuona wanao na kututia moyo, kutuimarisha katika imani. Lakini zaidi kutoa kipaimara kwa vijana hao 44. Watoto wazuri, na nyinyi nawapongeza. Naomba mwe watoto wema. Baba Askofu amehubiria vizuri kwamba nyinyi ndio mtakuwa sasa waongozaji wa sala. Mwe waongozaji wa sala na maisha yenu yamng'ae Yesu. Yale mafuta ambayo Baba aliwapaka ameyaelezea. Naomba sana watoto wa Mungu muishike imani Katoliki, msimange mange. Najua mtapoendelea kukua mtakutana na changamoto nyingi. Sasa hizo changamoto mkumbuke hii tarehe 5. Tarehe 5 si ya kusahau katika maisha yako. Tarehe 5 Oktoba 2023. Naomba sana muikumbuke. Ukifika pale uaskofuni ndani, sio huku parokia, huku ndani kule anakokaa. Kuna jengo anajenga baba askofu ghorofa 2. Ni jengo kubwa, maofisi yote ya jimbo yatakuwa kule yote. Hata mimi kuja kunitafuta likikamilika utanikuta kule. Niko mahakamani. Sasa lile jengo linajengwa kwa milioni 750. Milioni 750. Naona tuko nasema sasa haya alikuwa anasoma katibu kwamba lazima tulisukume ili jengo ikiwezekana mpaka mwezi wa 4 wa 5 mwakani tuwe tumekamilisha. Na anasema jimbo lote lazima tujihusishe. Ndio umekuja mpango wa kidijitali wa kuchangia. Wapo marafiki wa Baba Askofu Mkuu, zipo parokia, ndio hayo mashindano tarehe 26. Naomba tujiandae. Sisi majitu ya sifa. Mitume wa Bwana, majitu ya sifa yenye kumfuata Bwana, kuhubiri neno la, kutangaza neno la, majitu ya sifa yenye kumfuata Bwana. Tu majitu ya sifa. Maana ni majitu yaliyojaa unyenyekevu, upendo kwa Mwenyezi Mungu, ukarimu, mfuko si lolote. Najua tutamwaga madola hapa tukishalianzisha. Kwa kweli sisi Baba Askofu ndio tutakuwa tunafungua kama parokia mbele ya kwako, sisi ndio tutafungua hii nani tuite mchango digital. Mchango digital sisi ndio tutauzindua mbele ya kwako kuliko parokia yote, sisi ndio parokia ya kwanza. Upendo ulioje wa Kristo wa Makulu. Upendo wa babu kubwa. Kwa hiyo tutakapolianzisha tutawasha wote nani Nokia zetu na Samsung, na ile Tecno yako ile leo utaruhusiwa rasmi kuwasha. Alafu baadaye tutaelekeza tuchangie jamani, naomba.
Na nimefurahi kwamba ninyi mmekuwa parokia ya kwanza kabisa kuanza kutekeleza hilo. Jipongezeni kwa huo. Sasa na bahati nzuri sasa, kuna watu wanasema, kwanza niwaambie nawapenda wote, nyote ni marafiki zangu, sawa eh? Sasa kama na wewe unanipenda kama ninavyopenda, utakapokuwa nichangia nitaona jina lako, nitajua huyu ananipenda kweli na anapenda kanisa lake. Sasa unapochangia nitaona jina lako baadaye.